Bismillahir Rahmanir Rahim.
Since mobile data is turned off, you'll have to turn on Wi-Fi and connect to a network first.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani na jamaa zangu ambao hampo katika imani, lakini khitabu ya Mwenyezi Mungu inawaelekea nyote, waumini na wasio waumini, wote wanahutubiwa na Mwenyezi Mungu. Siku chache zilizopita hapa msikiti wa Manyema ilifanyika hadhara kubwa ambayo mustawa wake, kiwango chake ni fainali, na ilikuwa imetangazwa sana kupitia channel hizi za kina Bwana Gwao kwamba msikiti wa Manyema, maulidi ya fainali msikiti wa Manyema. Na alhamdulillahi tumepata mwitikio mkubwa sana wa watu wa kawaida na watu wa ngazi za juu, wote walikuwepo, kina mama, na yamefanyika ya kufanyika mengi alhamdulillah, chini ya uongozi wa msikiti wa Manyema na chini ya uongozi wa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walid Alhadi Umar Kawambwa, na shekhe wa wilaya Ilala alikuwepo, lakini na mashekhe wa wilaya nyingine, lakini pia na mashekhe wa mikoa mingine walikuwepo, hasa shekhe wa mkoa wa Singida. Shekhe huyu alihudhuria hadhara hii na akashiriki kikamilifu katika hadhara hii. Tena yeye maskini licha ya kuwa ametokea Singida mbali, lakini wallahi shekhe huyu amechangia kufanikisha msikiti wa Manyema, maana kaleta madumu ya mafuta ya alizeti mawili ili kuonesha moyo wake. Wala hatukusema watu wachangie, lakini wallahi shekhe yule kachangia, kaja na mchango huo. Kwanza yeye binafsi tunamshukuru sana, lakini pia tunawashukuru wengine wote ambao nao wamechangia, kwa sababu ile kuhudhuria, kuitwa katika hadhara na wakahudhuria watu, hawa watu wamechangia kufanikisha hadhara hiyo. Kwa hiyo hadhara ya Manyema sisemi mimi, fainali sisemi mimi, lakini nilivyowasikia watu wengi wamenipigia simu na waliokuwepo wameniambia moja kwa moja kwamba fainali ilifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Sasa katika mwezi huu wa Rajabu ambao tayari tushaingia mwezi wa mfunguo 10, ambapo Rajabu hii baada ya Rajabu inakuja Shaabani, baada ya Shaabani Ramadhan. Mwezi huu wa Rajabu kuna tukio kubwa nalo la Al-Isra wal Mi'raj. Tukio hili linafanyika kumbukumbu zake katika misikiti mingi, msikiti wa Mtoro, msikiti wa Sheikh Idrisa, msikiti wa Momba Tandika, msikiti wa Mkenda kijijini kwangu. Hadhara hizi zinafanyika, lakini kubwa lao ni hii hadhara itakayofanyika msikiti wa Manyema, nayo miiraji ya msikiti wa Manyema kama fainali. Sasa kupitia channel hii ya Bwana Gwao hii na vile vile yule nani Babdeo naye nitamwita aje kupitia kwenye channel zao. Waislamu ninawaalika na msidhanie ninawaalikeni mimi. Hizi ni salamu za kutoka kwa Jibril mwenyewe alayhi salam, aliyefanya kazi ya kushughulika na kumpeleka. Yani salamu hizi kutoka kwa Buraq wa Bwana Mtume. Yule Buraq yule ndiye anayekualikeni, kwa sababu Buraq ndiye aliyembeba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Idhan Buraq wa Bwana Mtume aliyeletewa Mtume ni kipandwa ambacho wamepanda mitume huko nyuma, na safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya al-Isra wal-Mi'raj amempanda Buraq huyo. Sasa Buraq huyu ndio anayekualikeni. Buraq jamani, anakualikeni mje katika msikiti wa Manyema, na Buraq mwenyewe atakuwepo. Mmemuona atakuwepo, hamkumuona atakuwepo Buraq, kwa sababu haiwezekani hadhara hii ifanyike alafu Buraq awe hana habari, awe hayupo. Atakuwepo, mje kumuona Buraq na habari zake katika msikiti wa Mtume. Maana Buraq mnamsikia tu. Buraq kambeba Bwana Mtume kutoka Makka kwenda Madina, mnamsikia tu, maisha watu wanamsikia. Lakini sasa njoni mumuone siku hiyo msikiti wa Manyema, ambapo ataelezwa vizuri sana, maanake yeye mwenyewe hasemi, hajui Kiswahili, lakini ataelezwa vizuri sana na Sheikh Muharram Mziwanda rahimahullahu taala, Mungu akimwafikisha siku hiyo. Lakini pia atakuja kuhitimishwa maelezo yake na Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walid Al-Hadi, atamueleza Buraq namna alivyombeba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku pale kutoka Makka kwenda mpaka Baitul Maqdis, alafu tena thumma urija bihi ila samawat, ikisha akapandishwa. Kwa hiyo ile aya tunayoisoma ndani ya Qur'ani, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Aya hii maana yake ikizungumza hivyo kwamba tumempeleka Mungu ametakasika, Mungu aliyempeleka kwa chombo gani? Kwa satellite au kwa nini? Hapana, kwa Buraq. Ndo satellite ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo sarukh ambayo imembeba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Tukio ni kubwa na maneno yake ni makubwa, na malaika wataotuzunguka siku hii, malaika watahudhuria katika msikiti wa Bwana wa Manyema. Malaika watakuja na watatuzunguka na picha yao itaonekana kwa Rabbul Izzati wal Jalali tukiwa nao. Muislamu usikose fursa hiyo, lakini tia nia unakotoka huko, nakwenda msikiti wa Manyema na nahudhuria hadhara hii, Mwenyezi Mungu anitengenezee mambo yangu, na kama unaumwa Mungu akuponyeshe magonjwa yako. Hiyo ndo nia ya kuja nayo, lakini Mungu akuwafikishe yale utakayoyasikia mema yanayotakiwa yafanywe, na wewe Mungu akuwafikishe uyafanye. Jambo kubwa katika hayo ni sala tano. Kama husali, Mwenyezi Mungu akuwafikishe sala tano. Wale wote wanaojiona wavivu wa kusali waje msikiti wa Manyema, utawaondoka uvivu huo. Wale wote Waislamu wanaojiona wanaopata uvivu kusali sala tano waje msikiti wa Manyema, insha Allah uvivu huo utawaondoka kutokea siku hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu haya hatuzungumzii mafuta ya upako, tunazungumzia baraka za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na nguvu za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna batsha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru al-wadud dhul arshi al-majid fa'alun lima yurid. Hayo ndiyo mafuta ya kujipaka, sio mafuta ya upako. Ya kujipaka ni fa'alun lima yurid. Sasa fa'alun lima yurid, wewe ambaye unaojiona una uvivu wa kuswali mzito, pengine unataka kuswali lakini unajikuta kama mzito, njoo msikiti wa Manyema, hudhuria hadhara hii. Ukiondoka utaswali sala tano zote na utaswali sala za ziada ambazo zinatakiwa kuswali, ambazo pia nazo ulikuwa huzisikii hizo, utaziona raha yake baada ya kuhudhuria hadhara hii. Baada ya haya, ndugu zangu Waislamu, sina mengi zaidi.
Muda itakuwa saa ngapi?
Muda itakuwa baina al-maghribi wal-isha, maanake nyote mje kusali magharibi hapa Manyema, kwa sababu baada ya magharibi shughuli imeanza, na ikiingia al-isha tunasali al-isha tunaondoka. Na siku hiyo kutakuwa hakuna ubwabwa, lakini kutakuwa na mambo ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Maanake kutakuwa na sambusa hizo za ajabu, kutakuwa na juisi za ajabu, Kutakuwa na maji ya uhai ambayo sio haya ya uhai na ya uhai ndio lakini uhai wenyewe umezidi. Sasa hayatul qulub, maanake maji ya uhai wa nyoyo. Maji mnajua ni kitu muhimu sana. Sasa maji ni uhai, maanake ulikuwa ujue hata hiyo arshi ya Mwenyezi Mungu, wakana arshuhu ala alma, arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji. Sasa ikiwa arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji, na wewe unatakiwa ukae katika maji, iwe maji ya uhai au maji ya nini, lakini ukae katika maji hayo na unywe maji hayo. Njoni, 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 ukuondokeni uvivu wa kumwelekea Mwenyezi Mungu ili mpate kumwelekea Mwenyezi Mungu. Ukuondokeni ubilisi wa kuacha kumweka mbele Mwenyezi Mungu, kutokea hapo muimarike katika kumweka mbele Mwenyezi Mungu Allahu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Kwa hiyo siku ya tarehe 6, siku ya Jumanne, mwezi huo wa pili, al-Maghrib tusali msikiti wa Manyema, na baada al-Maghrib mubasharatan hiyo itakuwa moja kwa moja hadhara hii. Na Changwalu aje, Changwalu refari wa kimataifa na ndiye aliyeendesha shughuli ya msikiti wa Manyema ya fainali, basi aje kuendesha fainali ya Al-Isra wal Mi'raj kwenye msikiti wa Manyema. Kitu kikubwa jamani, sala tano, ndugu zetu wengi sala tano imewapiga chenga. 95% ya Waislamu wa Tanzania hawasali, 95. 5% tu ndio inayokuja msikitini. Leo tunaiona misikiti mingine kama kwamba midogo inahitaji kuongezwa. Labda misikiti mingine tunaiona mikubwa inahitaji. Hapana. Hapa Waislamu kama wataswali kwa 10% tu misikiti yote midogo haitoshi, na inatakiwa tuwe hivyo Waislamu, misikiti isitoshe, ndio tunavyotakiwa. Lakini leo ikiwa misikiti inatosha, wakati Waislamu 95% hawaswali sala tano, tena wengine sala zao hivi inavyokaribia uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa kuwa mtaa huu wanakaa Waislamu wengi na mimi nione waswali, naye anaingia ingia kuswali. Hiyo sio swala. Gombea wenyekiti wa serikali mitaa, gombea, tunakuhimizeni gombeni na kuwachagua, wachagueni wale wanaostahiki, lakini wasisingizie kuswali. Kuswali swala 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 ni jambo lingine. Kwa hiyo njoni ili tuweze kuhudhuria jambo hili ambalo litaweza kuondosha magonjwa ya roho zetu, ya mioyo yetu, ili tupate kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na uwezo ukamwelekea Mwenyezi Mungu na wala uwezo ukakutana Mwenyezi Mungu ikiwa huna sala tano. Msikiti wa Manyema ndo fainali ya Al-Isra wal Mi'raj. Kwingine kutafanyika na kwingine huko hudhurieni, kwa sababu hakuna fainali isiyokuwa na mechi zilizotangulia. Mechi zilizotangulia nendeni na sisi tutakwenda, lakini mechi ya fainali ya Al-Isra wal Mi'raj msikiti wa Manyema uje kufurika watu kuliko wale waliofurika katika maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu tumesherehekea kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume, lakini tutakuja kusherehekea kuzaliwa sala tano. Sasa hii sala tano ni jambo kubwa kweli kweli, nalo ambalo linastahiki kupewa kipaumbele hiki. Mje Waislamu, msikose. Wassalamu alaikum warahmatullahi.